Kamati iliyokuwa ikichunguza tuhuma 13 zinazomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Hanang' mkoani Manyara imekamilisha kazi yake na kukabidhi matokeo ya uchunguzi huo kwa mamlaka ya nidhamu. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amewasilisha taarifa ya uchunguzi huo wakati wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Hanang'. Taarifa zaidi na Sechelela Kongola kutoka Manyara.
Akiwasilisha taarifa ya uchunguzi katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Hanang', mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amesema uchunguzi wote umeshakamilika. Pia mkuu wa mkoa amesema kulingana na makosa hayo 13 yaliyobainika, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Felix Mabula hana nafasi stahiki ya kuendelea kuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya wilaya na anatakiwa kufikishwa mahakamani.
Kitendo cha Bwana Felix Mabula kukwepa majukumu yake ambayo yapo kwa mujibu wa sheria kimenisikitisha sana, na hakuna ubishi kuwa alizembea kusimamia mwongozo wa matumizi ya fedha. Kulingana na uchunguzi wa kamati, Bwana Felix Mabula hastahili kuendelea na nafasi yake ya mkurugenzi wa halmashauri. Hivyo kamati inashauri mamlaka yake ya nidhamu imvue madaraka na kumchukulia hatua nyingine anazostahili. Bwana Matonya Yohana Mazengo hastahili kuendelea na wadhifa wa mweka hazina wa halmashauri. Hivyo mamlaka yake ya nidhamu imvue madaraka na kuchukulia hatua nyingine zinazostahili.
Upande wake mbunge wa Hanang' Rose Kamili ameomba madiwani wapatiwe elimu kuhusu fedha, kwani wamekuwa hawajui namna ya kudhibiti fedha.
Mkubali kabisa kwamba hili lililofanyika ni sahihi na tutashirikiana na mkuu wa mkoa ni jinsi gani tunadhibiti, sio kutumbua tu. Kutumbua kupo, lakini kudhibiti pia kunahitajika. Madiwani wapelekwe kwenye mafunzo jinsi ya kudhibiti. Tatizo kubwa ni kwamba madiwani hawajui kwamba wanatakiwa wadhibiti vipi.
Baadhi ya wananchi waliokuwa wakifuatilia swala hilo wamesema hatua zilizochukuliwa kwa mkurugenzi huyo ni sahihi.
Kwa kweli imetusikitisha sana, kwa sababu ni fedha nyingi za umma zimetumika vibaya, zingeweza kufanya kazi kubwa. Hata leo unatulaumu kwa sababu ya madawati. Tungekuwa na fedha nyingi hizi zingine ambazo zimetumika ovyo ovyo, madawati kwetu ingekuwa ni hadithi.
Tunaamini sasa kwa kazi hii nzuri na uaminifu wako, sasa tutaendelea na wilaya hii itanenepa, itaendelea.
Mimi binafsi kama mwananchi nimefurahi sana kwa suala ambalo mkuu wa mkoa Mheshimiwa Bendera amelifanya hapa Hanang' na aendelee.
Taarifa hiyo ya uchunguzi imekabidhiwa kwa baraza la madiwani, jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU. Sechelela Kongola, TBC1, Manyara.